Tumizi nikifanya utani nitapotea, nitaenda gerezani. Hapa kimeumana, kimeumana, yaani kinaonekana kabisa kila kitu kimeharibika. Na huyu Mangre hatoniacha salama akija kugundua kwamba mimi ndo nimemchomea. Kale kabama kakianza kuongea, kakikumbuka sura yangu jinsi nilivyojawa na ndevu, ama nikanywe ndevu nini? Hizi ndevu zinaweza zikawa ndo pingu za gerezani, na mimi siko tayari kabisa kuweza kuingia gerezani. Jamani, mambo yameshanikuta. Msobe msobe. Inabidi nihame, nikakae mbali kabisa, nikajifiche. Lakini mkono wa serikali si wanasema ni mrefu. Utanikutaje porini bwana? Itabidi nikajidai bwana shamba. Mambo yameshakuwa magumu.
Ethan, mbona sielewi? Mbona leo imekuja limousine kuja kutuchukua? Umepata wapi pesa? Ethan, usije ukakuta unatawanya pesa wakati unaona pesa tuliyokuwa nayo ni kidogo. Na bado nimeshakwambia kwamba mimi pesa yangu itahusika kwenda kumwekea Miriam figo. Najaribu kukusanya ili niweze kupata hela ya figo. Ethan, kulikuwa hakuna haja ya kuja na hii gari yote hii iweze kuja kutuchukua. Kwa nini lakini? Hii gari kwa nini imekuja? Tungeenda tu na gari ya kawaida. Kama gari ya kwako ya bosi wako haipo, tungechukua tu usafiri wa daladala.
Unajua Emily, tatizo lako ni kwamba wewe kila kitu huwa unafikiria. Ngoja nikwambie, nimekuja kukuchukua na gari hii kwa sababu nilikuwa na kapesa kadogo, alafu nikaona leo unarejea kazini, na unarejea kazini ukiwa kama shujaa ambaye umeweza kupambania watu wengi sana katika ile ofisi, kwa sababu wangekuwa wananyanyasika kwa ngono bila wao wenyewe kujua. Ngoja nikwambie, hebu chukulia vitu vingine positive, kwamba mimi nimefanya hili kwa ajili ya kumbeba mke wangu shujaa na kumpeleka kazini. Kwani kuna ubaya wote? Nimetumia pesa yangu niliyokuwa nayo.
Hakuna ubaya Ethan, lakini kumbuka tunatakiwa tulipe kodi. Sasa tukitumia pesa zote katika hizi mambo za starehe, tutalipaje kodi? Tutashindwa kukaa hapa mjini. Unajua kila mtu anatuangalia kwa jicho la kwamba tushindwe. Mwangalie Mangre, hapendi kabisa maisha yetu yaweze kuendelea. Na unajua nina majukumu makubwa mbele yangu. Ethan, najua kwamba siko katika nafasi ya kuweza kukuambia kwamba uweze kutunza pesa, lakini kutunza pesa ni muhimu. Tafadhali, kulikuwa hakuna haja ya haya yote, japo nashukuru.
Hatutolala na njaa na kila kitu kitaenda vizuri, wala usiwe na shaka. Mimi ni mwanaume, ni lazima nionyeshe nguvu yangu ya wanaume iko wapi. Najua wewe una wasiwasi mdogo mdogo kwamba mambo yanaweza yakakwama, tunaweza tukafukuzwa katika nyumba na vitu kama hivyo, lakini usijali, kwa hayo yote nimejipanga na nina maongezi na wewe ukirudi kutoka kazini leo. Nataka tukae na kuzungumza. Nina mambo ambayo nataka nikueleze. Najua humjui Ethan vizuri. Najua kuna maswali mengi kichwani kwako kuhusiana na mimi. Yote nataka niyajibu, na nadhani kuanzia hapo tutaanza mwanzo mpya.
Sawa Ethan, hakuna shida. Hivi Jonas, unashindwa kumsaidia mtoto wako, mtoto ambaye umemzaa damu yako, lakini angekuwepo Ethan hapa ungeweza kumsaidia. Wakati Carlos anapoomba msaada aweze kupata kazi, hata sehemu unayofanya kazi huwezi kumsaidia. Katika biashara huwezi hata kukaa naye na kumfundisha biashara namna zinavyoenda. Ni nini hichi kinachoendelea? Ina maana unamthamini mtoto asiyekuwa wa kwako kuliko huyu wa kwako. Wakati ukianguka hapa leo hii, sidhani kama Ethan atakuja kukusaidia, na Carlos ndio atakuwa mtu pekee kuja kukusaidia.
Unajua wewe ndiye ambaye unaona hilo, lakini wacha nikwambie kitu. Ethan anaweza akanijali mimi sana, japo sio baba yake. Unakumbuka kile kipindi nimeumwa? Ni nani ambaye aliyenitizama kwa ukaribu zaidi? Hata wewe mke wangu ulikuwa unasafiri na uliniacha hapo mimi nikiwa naumwa, lakini Ethan hakuweza kuniacha. Alihangaika na mimi kila wakati na alikuwa anahakikisha kwamba niko vizuri. Na wewe ulikuwa wapi? Safarini ukila maisha. Carlos alikuwa wapi? Anahangaika na wanawake. Na leo hii unaniambia Ethan aweze kunisaidia mimi eh? Carlos huyu anayetembea kama mtu anayetumia miadarati ndio ambaye unaniambia mimi anataka kufanya kazi na mimi? Toka lini Carlos akahitaji kazi?
Kwa hiyo kwa makosa aliyopita ndio ambao unatuadhibu nayo mpaka leo. Jonas, wewe ni baba mtoto wangu. Huyu Carlos ndio mwanao. Na kuomba Hebu weka ukaribu na kijana wako. Huwezi kujua kesho yako. Inaweza leo au kesho ukawepo au usiwepo. Ni nani ambaye atamuongoza njia ya kijana wako? Ameshakuwa mtu mzima kwa sasa na ameshavuka huo umri wa upuuzi. Anaweza akafanya kitu chochote kile ambacho kikazalisha na ukamfundisha pia namna ya kuendeleza biashara.
Nadhani kama Carlos angekuwa ni mtu wa kujifunza biashara, ungekuta ameshalijua. Hajawahi kuonyesha interest yoyote hata kunifata katika biashara na kujua ni namna gani ambavyo tunaendesha kampuni. Unataka mimi kama baba yake nimfate na kuanza kumwambia Carlos, njoo kwa nguvu uweze kufanya jambo hili? Hapana. Carlos ni kijana wangu, sijakataa hilo, lakini Carlos nidhamu yake haiko kama vijana wengine. Na hii ni kwa sababu gani? Amekuwa hapo nyuma, yaani amekuwa akikufuata hapo nyuma kama mkia wa kondoo, na wewe umekuwa ukimbeba kama yai ambalo unaogopa likianguka litapasuka.
Hupaswi kusema hayo. Huyu mtoto ni wa kwetu sote.
Jamani, nimegonga mlango muda wote huo jamani, hata kunifungulia, kumbe na wewe uko ndani. Eh? Yaani umekaa hapo unaniangalia, badala unikaribishe mpenzi, karibu ndani. Kwa nini unanitizama hivyo lakini?
Ndani wapi unapotaka kuelekea? Ni ndani wapi? Hebu niambie. Wewe una akili timamu? Una akili sawasawa kweli? Nilikwambia iwapo hautaki mimi na wewe tuende hospitali tukapime huo ujauzito usiokuwa, wewe na mimi hakuna kitu chochote kinachoendelea. Nikwambie tu na Justin kwamba sikuwa mjinga, nilikuwa ni mtu mwenye akili timamu kabisa nilivyokuambia hivyo. Nadhani haukunielewa vizuri. Unafikiri kuja hapa kwangu kila wakati ni kwamba nataka niione sura yako? Unaweza ukawa na sura nzuri, unaweza ukawa na umbo zuri, lakini kichwani kwako kukawa butu, na sina namna ya kukusaidia.
Yaani nimekuja hapa Justin uweze kunitukana? Justin unanitukana? Huoni hata aibu kabisa unanitukana hapa nje ya nyumba yako? Justin, kosa langu ni lipi? Ni kukupenda wewe kwa moyo wangu wote, ama kosa langu mimi ni kuweza kuweka miguu yangu na ukaweza kupachika katoto kako? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Huthamini hata mwanamke ambaye anaweza kukubebea zawadi. Umekaa na huyo takataka muda gani? Aliwahi kubeba hata kidogo, hata mimba yako hata kidogo? Justin, leo hii unataka mimi nikuhakikishie kama ni mjamzito? Huna imani na mimi. Kama huna imani na mimi, maanake unipende. Kuna sehemu nyingine unayopenda. Ipo siku utakuja utalia. Umempoteza mtoto wa tajiri. Umempoteza mtoto ambaye angeweza kukusaidia katika maisha yako kwa iko kikazi kako ulikokuwa nako.
Hebu nikwambie kitu wewe mwanamke ambaye usiyekuwa na akili timamu kichwani mwako. Mtoto wa tajiri ni nani? Utajiri wa kweli ni ule wa kupambana na kutafuta pesa yako na kuweza kuwa na uhuru wa pesa yako. Unasubiri baba yako aweze kuanguka ndipo uweze kupata urithi ndipo useme wewe ni tajiri? Ngoja nikwambie binti, nadhani hujanielewa vizuri. Mimi ni bora nikatafuta mwanamke asiyekuwa na chochote, mwenye heshima, asiyekuwa na sura wala umbo, lakini ana heshima na adabu na ni mkweli, kuliko nikatembea na kiruka njia kama wewe, chakula ya kila mmoja.
Yaani unafikia hatua ya kunitukana mimi? Unanitukana mimi Justin? Sijui nilitokana wapi na wewe. Jini kisirani kabisa.
Ishia hapo hapo, matusi umeyataka mwenyewe. Naenda bwana kidonda ndugu wewe, niache. Yaani hapa nataka mkando, makando kando nipate. Sikiliza nikwambie mke wangu, kule nilikoenda kule nkotoka. Nasimama mie, nasimama. Cristobal nasimama, nalinda. Hii kazi nakwambia kila wakati ni kusimama tu. Yaani umekuwa mlinzi wa mgonjwa, mgonjwa mwenyewe aongei, mgonjwa mwenyewe asikii, watu wanteka mgonjwa. Na wewe walinda mgonjwa, mgonjwa analinda mgonjwa. Wangejua na mie na ugonjwa kusimama, wanieka pale. Na parara mie, naangalia watu, watu wapita, watu wakatiza, watu waenda, watu waondoka.
Kwa hiyo mimi ndo niliyekusimamisha huko ulikokuwa umesimama. Sikiliza nikwambie, umekuja nyumbani, nenda kavua hayo magwanda yako, ingia, nenda kaoge, basi ule chakula utakikuta mezani. Tena afadhali umekuja mapema mwenzangu, mimi nataka hela kikoba kule kausha damu.
Wasije wakanikausha na mimi damu ikatoka. Mwenzangu juzi katolewa mpaka godoro. Jamani, mume wangu, unafanya masiara ujue. Mkopo ule inabidi urudi tena kwa haraka.
Mkopo wa nini tena jamani? Mkopo wachukua weye ukapata kununua cheni ya goldi, halafu kisha mie nilipie? Mkopo gani jamani? Mshahara wangu ndogo ndogo, mke wangu nione huruma. We mshahara huo huo ataka kula, mshahara huo huo ataka kuvaa, mshahara huo huo ataka kujenga kwenu, mshahara huo huo sisi hata tuna nyumba twapanga nasie. Sasa sisi maisha yetu lini twajenga? Na unaona tena mimi kusimama nguu unaniuma kama hivi. Basi hata na mimi ni enjoy kidogo. Nikifika nyumbani wachukua mshahara wote na baki tu na gwanda.
Hivi ujue wewe sikuelewi hata kidogo. Wewe ni mwanaume wa nani? Ni mume wangu. Ni nani ambaye anatakiwa nijali mimi? Ni wewe. Sasa unaponiambia hivyo maana yake ni nini? Eh? Mkopo kwani hujui? Ule mkopo tuliochukua bwana, tukaenda kucheza ngoma kule, unatakiwa ulipwe. La sivyo vitu vyote huku nyumbani utavikuta havipo. Na mimi sitokuwa na chochote cha kusema kwa sababu wewe ndo baba wa nyumba. Unafanya masiara, miguu ya chomeka ya chomeka, wewe askari wenzako hawapo. Eh? Bwana usinilete utani. Hebu nipatie hiyo pesa, mimi nirejeshe hata kidogo.